محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu waumini, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni kama ambavyo nawajibika kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa za Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani katika msikiti huu, tumekuwa tukiishi katika Suratul Tauba na tukafika mpaka kwenye aya nambari 83. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim tutaondokea katika aya nambari 84 ya sura hii At-Tauba. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Hii ni aya nambari 84. Maana ya neno baada ya neno katika aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anaharamisha ibada kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ambao ni wanafiki. Anaiharamisha ibada kwa mjumbe wake, na haramu hiyo si kama ni kwa mjumbe wake tu, bali ni haramu kwa Muislamu yote. Annahyu amun, katazo ni kwa watu wote, sio katazo limehusishwa tu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Likoje katazo? Wala tusalli, na wala usisalie, ala ahadin, juu yoyote yule, ahadin kwa tanwini yoyote, minhum, miongoni mwao, mata abadan, aliyekufa milele. Muhammad, usije ukajichokoza ukasimama kuniabudu mimi kwa kumwombea mtu kama huyo. Isitoshe, wala taqum ala qabrihi, na wala isitokezee siku ukajaribu kusimama juu ya kaburi lake kumtakia rehma, wakati yeye ameshahama, ameondoka katika uhai huu wa kidunia, yuko katika uhai wa barzakh. Usimtakie rehma yote, nachie mwenyewe. Nikwambia mwanzo, fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, nachie mimi na kila anayekadhibisha mambo haya ya Qur'ani, ukweli wake akahaujali, nachie mimi. Na mimi sanastadrijuhum, nawasogeza nawavuta ukuja upande wangu, min haithu la ya'lamun, katika hali ambayo wenyewe hawajitambui, wanakuja wake. Na ukifika pahala niachie mimi, najua namna ya kuwashughulikia. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, maneno makubwa mno. Tabia ya kudanganya katika dini ajaribu Muislamu aiepuke. Hizi ni aya mfululizo katika sura hii At-Tauba, ni aya ambazo Mwenyezi Mungu anashughulika mno na suala la wanafiki, anashughulika sana. Tumeona maneno haya mkururo wake, tumeanzia tangu kwenye aya nambari 75 mpaka hapa 84. Tumekamata mtindo mmoja, kitu kimoja tu, unafiki na wanafiki, na natija Ya unafiki iliwafikisha wapi? Atahadhari mtu kuwa na nyuso mbili. Mwenyezi Mungu akubali, na Mwenyezi Mungu hana msamaha. Tumeshuhudia miongoni mwao Mwenyezi Mungu amefungilia mbali milango ya toba, na mlango wa toba Mwenyezi Mungu akauacha wazi kwa watu wote, akauacha wazi uendelee kuwepo mpaka siku ambayo jua litaacha kuchomozea kutoka katika udani upande wa mashariki na kuchwea upande wa magharibi, badili yake jua litachomozea kwenda magharibi. Ama watu wakija wakiona jua limechomozea upande wa magharibi, si upande wa kawaida kuchomozea jua, ni upande umezoeleka wa kuzamia jua, basi wakati huo milango ya toba itakuwa imefungwa, hamna nafasi tena. Atakayejaribu kumkabili Mwenyezi Mungu sasa, astaghfirullah, astaghfirullah, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, basi ameshachelewa, itakuwa mlango wa toba utafungwa. Lakini kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amefunga mlango wa toba kabla ya kufika jua kuchomoza upande wa magharibi, kwa maneno ya mno. Maneno yake baadhi yake tumeyazungumza katika darasa zilizopita za katika mwezi wa kula mchana. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, chagua moja katika mawili, mtume wangu, watakie msamaha wanafiki au wachilia mbali wasitakie msamaha. Sasa in tastaghfir lahum 70 marra, hata kama umewatakia msamaha wanafiki hawa mara 70. Tukaifasiri nambari 70 kwa lugha ya Kiarabu ndo nambari ya mwisho. Saba Waarabu wanaitumia kwa namba ya mwisho, na Mwenyezi Mungu akaenda kule kule waliko wao katika matumizi ya saba, akaenda kule kule saba, kaongeza 0 tu 70 mara, kuonesha kwamba hakuna midadi nyingine ya mara ukazimbua ambapo Mwenyezi Mungu kidogo utambabaisha, utamdanganya, utamridhisha. Akaja akabadilisha uamuzi, akaamua kuwasamehe. Basi yako Muhammad, istaghfir lahum, chagua kuwatakia msamaha wanafiki hawa, au la tastaghfir lahum, au wachilia mbali usiwaombee msamaha. In tastaghfir lahum, hata kama utawaombea msamaha 70 maratan, kwa mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatowasamehe watu hao. Akapewa mtume wa Mungu sababu zake. Na hapa sasa mtume anakatazwa jambo jingine. Anachokataza sasa mtume ni jambo la kusimama kufanya ibada kwa ajili ya maiti hao. Wa salatu rasulillah, ndugu Waislamu, na swala ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ala mayitin, kumsalia maiti ni katika rahmatun lahu, ni rehema kutoka kwake mtume. Rehema hiyo anamtakia maiti imfikie. Na vile vile jambo la pili, wa ghufranu, na ni msamaha maalum unaopatikana kwa ajili lidhambihi, dhambi zake maiti huyo. Kitendo hichi katika uhai wake mtume, Mola wake anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kupeleka Muhammad isipokuwa uwe rehema kwa ajili ya ulimwengu. Leo hii mtume katika uhai wake, kuna baadhi ya watu wakifa, akenda makaburini, akama ataona kaburi jipya, mtume akubali, lazima aulizie kaburi nani hili, nani kaingizeka katika umma wangu wamekufa. Akiambiwa mtume kaburi la fulani bin fulani, anauliza Mbona hamkunipa habari juu ya kifo chake nikapata kusimama kusalia maiti yake? Kwa sababu swala yangu mimi nikisalia maiti ni rehema kubwa sana kwa maiti huyo, na dalili ya kumpatia uombezi wangu kwa kiyama, na ni kwamba maiti huyo kapata bahati kubwa na kavuka salama. Basi Mtume huwa hakubali, huwa anakwenda hata kama pale kaburini atasimama asalie sala ya jeneza pale kaburini. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamzuilia mtume wake asisimame kufanya ibada ya sala kwa ajili ya baadhi ya maiti. Swala ni nini kwa maiti? Swala ni rehma maalum, na swala kwa hakika imekuwa ni kumpatia msamaha wa dhambi zake maiti huyo. Lianna as-sala, kwa sababu ibada ya sala ala almayiti, juu ya maiti, kwa hakika antutlaba, ni kutakiwa kwa maiti yule, antutlaba lahu, ni kutakiwa kwa maiti yule, arrahmatu, rehma maalum maalum atakiwa, wal maghfira, na sala ya maiti manake ni kumtakia msamaha huyo ndugu yako Muislamu. Wa an tutlaba, na jambo jingine ni kumtakia maiti. Kumtakia nini? Kumtakia minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu apate jambo maalum. Jambo gani hilo? Kumtakia kwa Mwenyezi Mungu an yulhikahu, kwamba amkutanishe maiti yule bisalihina, akutane na watu wema. Wapi? Katika maisha ya huko anakwenda baadaye, amkutanishe na watu wema. Na jambo la kukutana na watu wema, hata mtume wa Mungu Khalilur Rahman na Ibrahim ameliomba hilo, alhiqni bisalihina, nikutanishe na watu wema. Akutana mtu na watu wema, ina maana keshavuka mkutano huo. Kama Mwenyezi Mungu atampa hapa duniani akutane na watu wema, iwe ndiyo baraza yake, mazungumzo yake, kukaa nao, bila shaka atavuna kitu kwa watu wema. Na kama Mwenyezi Mungu mtu atamkutanisha na watu wabaya, atakachokivuna ni ubaya wa watu wabaya. Leo hii mtume Mwenyezi Mungu anaambiwa usisimame kusali kuwasalia watu hao. Jambo kubwa sana hilo. Ina maana ya kwamba wa idha qala Rasulullah, pindipo ataposema mtume wa Mungu katika sala ya jeneza maneno ya kumrehemu, kumtakia rehema maiti, kumtakia maghfira na mambo kadha wa kadha, anapoyasema mtume wa Mungu maneno yale, kwa hakika inakuwa wadaa bihadha, na akaomba hasa dua zake kwa maneno hayo, bihadha duai, kwa hakika fa inna da'wata rasulillah, kwa hakika maombi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu mustajaba, ni maombi yenye kujibiwa, lazima ajibiwe min Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndo nafasi aliyopewa kila mtume wa Mungu, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa nafasi kubwa zaidi, amepewa mpaka ash-shafa'atul uzma, ombezi la siku ya mwisho kubwa sana la yeye vile vile kapewa, akiombea umati wake Mwenyezi Mungu atakubali. Lakini hapa sasa kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anamzuilia kipenzi chake mtume wake asijaribu hata siku moja, kwa maneno ya kuchoma, maneno ambayo hayana msamaha hata kidogo. Wala tusalli, na wala usisalie mtume wangu, ala ahadin, juu ya mmoja yoyote, minhum, miongoni mwa wanafiki hawa, mata abadan, aliyekufa milele. Wa hakadha haramahumullahu, hivi ndivyo inavyoonekana hapa, kama mtume anazuiliwa asisimame kuwatakia rehma na dua ya mtume mustajaba. Akifa Muislamu, mtume lazima aulize kaburi la nani hili? Akiambiwa fulani, mbona mkunambia? Nikapata kumsalia. Ana jamaa wanamjibu, tumeona ilikuwa jua kali na mchanga wa Madina unawaka vibaya, Na wewe baadhi ya siku unaamka umefunga suna zako mwenyewe. Tukaona ya nini kumtoa mtume wa Mungu ndani kwake, akaja mpaka hapa akasimama jua kali. Walikuwa masahaba wanamhurumia mtume wa Mungu, wakajitetea kwamba sisi hatukufanya makusudi kiasi ambacho tumdharau kiumbe wa Mwenyezi Mungu, la, tumeona tukuonee huruma wewe. Mtume anaambia msifanye hivyo, msifanye hivyo. Atakapoondoka duniani Muislamu lazima mjulishe, nipate kusimama kuwasalia, kwa sababu swala yangu mimi ni rehema kubwa sana kwa wao, dalili ya wazi kwamba watu wataingia peponi kwa kuipata swala ya mtume kusaliwa. Leo swala ya mtume inazuiliwa, na mzuiliaji si mwingine isipokuwa yule ambaye la yusalu amma yafalu, haulizwi jambo alifanyalo, wa hum yusaluna, wao viumbe ndio wataulizwa. Hakuna kikundi ambacho kitakakitako kumjadili Mwenyezi Mungu, kwa nini, kwa nini akakataza hapa? Hakuna Amnesty International wala hakuna jumuiya ya madola. Amri yake yeye ni peke yake mwenye shani, mwenye amri na kuwa atakalo ndilo huwa. Na hapa ameamua hivyo. Maamuzi haya kwa hakika ni maamuzi ya kuvunja moyo, ni maamuzi ya kutisha sana. Nani katolewa maamuzi haya? Ni ile orodha ya watu maalum. Tulikuwa tukizungumza orodha hii tangu katika darsa za katika siku za kula mchana. Mwenyezi Mungu hataki hata kusimama mtume wake, wachilia mbali mwingine, mtume wake khairu khalqillah, aliye mbora katika viumbe Mwenyezi Mungu vyote, mbora mno, anaambia usimame, si hapa kwa maiti huyo, wala takum, na wala usisimame vile vile ala kabrihi, juu ya kaburi lake kumwombea msamaha, kwa sababu hawa watu wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakafika kufa hali ya kuwa wametokana na haki, wako mbali kabisa, wamekufa kifo kibaya. Sasa kuna jambo la pili yake baada ya hili, kwamba jambo la kwanza katika aya moja tunachuma uharamu, kuharamishiwa mtume wa Mwenyezi Mungu swala wasalia baadhi ya watu. Jambo la kwanza hili. Halafu kuna jambo la pili la kuzama katika aya hii. Jambo la pili ni kwamba katika aya hii sigha iliyotumika ndiyo kwamba Qur'ani ukitaka kuifaidi sharti uifuatie mpaka ile lugha ya Qur'ani nayo ndio utapata kujua hasa maana yake. Lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, lazima ujue dasturi zake lugha hiyo. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko ala ahadin minhum mata. Mata fi'lun madhi, ni kitendo cha past tense kimeshapita. Lam yakul llahu wala tusalli ala ahadin minhum yamut au yamutu abadan. Hakutumia fi'l mudhari, kitendo cha sasa hivi au kitendo kinakuonesha present continuous au kitendo ambacho cha baadaye mustakbal. Kwa nini? Hapa pana hikma kubwa tunaidondoa ndani aya moja tu. Shati ulimwengu ukubali kwa maneno haya ni maneno ambayo hawezi kuyaiga yoyote akaleta mfano wake. Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, na kama mmo katika shaka walimwengu kutokana na maneno ambayo tumeteremsha ala abdina, juu ya mtume wetu Muhammad, fatu bisura, kama mna shaka hatokana na mimi, labda Muhammad kababaja mwenyewe tu anataka kuwatawalia watu tu, basi na nyinyi ni watu binadamu mfano wake yeye. Faatu bisura, leteni kwa sura moja, min mithli, iliyokuwa mfano wa Qur'ani hiyo. Wad'u shuhadaakum, na muwaite wasaidizi wenu, lakini min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapa anajengua yeye yake na maneno haya, nyinyi mtedi yenu sasa. Wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaodai ni kweli kwa Muhammad kasema mwenyewe tu maneno haya, hakupewa na malaika wote, hatoki kwa Mwenyezi Mungu maneno haya, basi na nyinyi vile vile leteni.
Hii ni mojawapo katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amewachallenge binadamu, tena si binadamu tu, mpaka majini. Akasema katika aya nyingine, Qul, Muhammad waambie, toa challenge, mekutuma sema, la in ijtama'at al-insu wal jinn, wallahi naapa, hata kama walikusanyika majini na binadamu, ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani, juu ya kwamba walete mfano wa kisomo hichi cha Qur'ani, majini na binadamu, na binadamu watumie kila wakiwezacho, kompyuta, internet, watumie kila wakiwezacho. Kama akili zao haziwezi peke yake kufikiri na kuwaza, watumie vitu vingine. Ulimwengu anajua Mwenyezi Mungu utafikia pahala ulimwengu wa teknolojia unakwenda katika daraja ya hatari kubwa mno ya ilmu. Anaambia kwa hakika, la inijtama'atil insu wal jin, wallahi hata kama walikusanyika majini na binadamu, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, juu ya kwamba walete mfano wa kisomo hichi, la ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao majini kwa baadhi ya binadamu wasaidiane. Jamani, hapa nimekwama, nyinyi majini, hakuna mjuzi yoyote huku, tutie neno gani hapa lilingane? Ni kwamba hawataweza kuleta, kwa sababu unzila biilmi llahi, imeteremshwa Qur'ani hii kutokana na elimu yenye ujuzi wa kiungu. Kama Mwenyezi Mungu dhati yake laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa kitu katika vitu vyote ambavyo kaviumba, si sawa sawa na mbingu wala ardhi wala nyota wala bahari. Basi na kila kinachofanana na kila chake yeye vile vile hakiwezi kufanana na kingine chochote. Hawataweza kuleta binadamu, na wajaribu japokuwa mara mbili tatu, waliowaona namna gani watakavyokashika na kufedheheka. Lazima ulimwengu utaanza kuona makosa kila wakati kwamba hapa maneno haya hapa na Mwenyezi Mungu haya, lazima kuna mbona iko hivi iko hivi iko hivi. Hapa sasa ametumia Mwenyezi Mungu hapa sigha ya madhi, kitendo ambacho bado hakijatokezea. Ahadi ni kwamba mtume anaambiwa usisimame kuswali juu yoyote miongoni mwao atakayekufa milele. Katumia Mwenyezi Mungu, lakini mata wa mata fi'lul madhi. Kwa nini fi'lu madhi na hajafa bado? Na ilhali ya kuwa hukumu hii inatolewa isitumike tena baada nuzuli hadhihi alayati, kuanzia baada ya kuteremka kwa aya hizi, mtume asisimame tena kuswali, watu hawajafa bado. Wakati huo ilikuwa bado kabisa miongoni mwao hawajafa, lakini Mwenyezi Mungu ametumia mata, kisha kufa. Kwa nini? Kwa sababu kadhia ya mauti ni kadhia ambayo ya lazima iliyowekwa kwa kila kiumbe kilichokhulukiwa na Mwenyezi Mungu. Kina kadhia ya mauti lazima, kikipenda kisipende, kikifurahishwa na mauti au kinaudhiwa na mauti, ni kwamba atapambana nayo. Ndiyo maana hapa ikaja sigha ya madhi, kama kwamba binadamu kesha kufa zamani, kwa kuwa lazima limfike, basi kesha kufa. Anajiona, anajihesabu kwamba yu hai, lakini zamani gani atakufa? Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Mwenyezi Mungu kwanza mwanzo kaumba mauti kwanza, halafu uhai kaja baadaye. Mauti mwanzo. Ina maana Mwenyezi Mungu haweki ahadi kwa jambo la mauti kabla ya kutokezea kwake kwa siku mbili au siku tatu, isipokuwa anatumia sigha ya madhi, kama kwamba atakufa zamani gani. Umo kwenye kupanga mipango yako, jioni ya leo nitafutani pahala kadhaa kadhaa, jioni ya leo nitafanya kadhaa kadhaa, na baada ya miaka miwili nitamaliza nyumba yangu, na baada ya miaka 10 nitafanya hivi na kufanya hivi na kufanya hivi. Kumbe katika daftari kesha kufa zamani tu, yumo anakwenda tu. Kwa hivyo sigha hapa ya pili inatumika kutuonyesha ya kwamba kadhia ya mauti ni kadhia ya lazima kwa viumbe vyote, hata nafsu rasulillahi. Kadhia hii imemlazimu hata nafsi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na vile vile kadhia hii atapambana nayo.
Na kisha pambana nayo. Innaka mayitun wa innahum mayituna, wewe Muhammad ni maiti utakufa. Wa innahum, na hao wanaokongojea mwachilie mbali, atakufa siku moja huyu, tutapumzika na maudhi yake, na wao vile vile watakufa vile vile. Na kisha baada ya hapo msidhani kwamba itakuwa basi. Kisha baada ya hapo kwa Mwenyezi Mungu mtakuja kushtakiana, kila mmoja atataka mwenzake aliyemdhulumu alipwe kwa dhuluma yake aliyomfanyia. Naam, hii aya kwa hakika jambo lake la pili imekuja na sigha ya madhi na sio sigha ya mudhari, kwa sababu ya kadhia ya mauti. Wala tusalli ala ahadin minhum mata, lam yaqul minhum yamut au yamutu, minhum mata. Kwa nini? Kwa sababu kadhia ya mauti Mwenyezi Mungu ameipanga mwanzo, na binadamu wote bali viumbe vyote hivi kwenye ilmu ya kiungu kwamba washakufa zamani gani, kwa kuwa hilo jambo ndilo ambalo linakuja huko mbele. Basi wewe uko hai lakini ushakufa, unakwenda ukirudi, lakini nafsi yako kwenye ilmu ya Mwenyezi Mungu ni katika miongoni mwa viumbe ambavyo ni wafu, ushakufa. Ndio maana la tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie miongoni mwao yoyote miongoni mwao atakayekufa milele. Wala taqum ala qabrihi, na wala usisimame kaburi lake, yani usende kaburini kwake ukatoa salamu, kuwatolea salamu katika miongoni mwa maiti ambayo wewe Mtume ni mwenendo umefundishwa na Mola wako kwenda kuwasalimia mpaka maiti na kuwaombea dua maalum, lakini kuna baadhi ya watu mnapozuilia usende, usifanye hivyo. Kwa hakika maneno haya yamekuja na wakati huo Abdullahi bin Ubay bin Saluli, raisi au kiongozi wa wanafiki, alikuwa ndio mtu wa mwanzo kumteremkia aya hii. Nini kimetokezea? Kwa hakika huyu tunajua kwamba ni kiongozi wa unafiki, kafanya mengi. Kilichomfanya aingie katika unafiki huu kwa hakika ilikuwa ni mapenzi ya kuwaridhisha mabwana wa Kiyahudi. Yeye ni mtu wa Madina, lakini pale Madina palitawaliwa na Mayahudi sana miaka mingi. Kwa hivyo yeye ikabidi anawaogopa, anawastahi, anawaheshimu, na ikawa hafanyi jambo lake isipokuwa kuwaridhisha Mayahudi. Kwa hivyo unafiki wake umesababishwa na kuwaridhisha watu. Akikutana nao Mayahudi, basi ukafiri uko mbele waziwazi na Uislamu uko nyuma. Na akirejea kwa Mtume huko na Waislamu, anadhihirisha Uislamu uko juu zaidi, lakini kumbe si kweli, na zaidi kazidi mno kwenda kwenye Mayahudi zaidi. Sasa Mtume wa Mungu kwa hakika kafika pahala anamtambua mnafiki huyu, lakini alikuwa akiswali naye, nyuma yake yuko huyu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba hadithi iliyokuwa dhaifu katika mategemezi ni pale kwenye kauli ya Mtume inayosema kwamba atakaye swali, man salla fi masjidi hadha, atakaye swali katika msikiti wangu huu wa Madina, 40 faridha, fardhi 40, na fardhi 40 hizo kazipata zote, haikuponyoka hata fardhi moja. Matokeo yake kataba Allahu lahu, humwandikia yeye Mwenyezi Mungu mtu huyo baraatan min aladhabi, kwa yuko mbali na adhabu, na halafu vile vile baraatan min an-nifaqi, yuko mbali na unafiki. Hadithi hii kwa hakika masala yake ni dhaifu. Kwa nini? Wameswali nyuma ya Mtume wa Mungu vipindi ambavyo zaidi ya 40 hata mamia na maelfu, lakini miongoni mwao wametokezea ambao wanafiki wakubwa zaidi ni kama huyu Abdullahi bin Ubay bin Saluli. Wametokezea watu kama kina Thalaba ibn Hatib na wengineo chungu nzima. Mtume mwisho akamwambia katimu sirri Rasulillah, mfichaji wa siri za Mtume Hudhaifa bin Yamani, kamnong'oneza, kaambia fulani akifa msimsalie, simsalie. Mimi kama nitakuwa siko duniani, lakini fulani asisaliwe, ni miongoni mwa wanafiki, na fulani akifa asaliwe. Akamtajia orodha ya watu wapatao kama 17.
Sayyidina Umar kuja kusikia kwamba Hudhaifa bin Yamani ana majina akapewa na Mtume, wakifa saliwe kwa kuwa wanafiki, mbio akamkimbilia. Akamwambia Hudhaifa, nimesikia kwamba una majina ya wanafiki, wasisaliwe wakifa. Nakujia Hudhaifa, anshuduka billahi, na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu, jina langu Umar bin Khattab halimo, na jui kabisa. Hao watu walikuwa na nyingine kabisa, nyingine kabisa aina yao. Hudhaifa ilibidi aliye machozi, amwambie, oh, ya Amira al-Mu'minin, wewe ndio kuna mbele kama hivi, umesahau Mtume ametamka maneno gani kuhusu wewe? Mtume kasema lau kana nabiyan ba'di lakana Umar, ingelikuwa kuna mtume baada yangu mimi angekuwa Umar. Umesahau hivyo? Halafu isitoshe mtume wa Mungu atamke kimakosa ya kwamba ashaitanu yafiru min Umar, hata shetani anamkimbia Umar vile vile. Kama watakutana uchochoroni, shetani anakuja njia hiyo, mbele anakuja Umar, shetani anarudi nyuma ile mbio, ageuze njia kwa sababu kaonana na Umar. Umesahau hilo? Umesahau wewe pale ambapo unapokuja ukacheza mbele ya mtume, wewe rai yako iko kwingine na mtume wa Mungu rai yake kwingine, pamoja na sahaba wengine. Umesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu akiamua jambo anaamua kwa rai ambayo imekuja upande wako wewe. Umesahau hivyo? Jina lako itakuwaje kama wewe ndani ya Umar liwemo katika orodha ya wanafiki humo kabisa. Basi mnafiki huyu ameendelea mambo mengi sana. Kisa cha kuja mpaka aya hii, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ni kwamba huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli alichokifanya katika vita vya Uhud, Mtume kaondoka na watu wapatao 1000 Waislamu, jeshi la Waislamu na watu 1000. Abdullah bin Ubay bin Saluli akathubutu kuwatoa watu kiasi wapatao 300, akawatoa 300, akawajaribu kuwaregezea imani, akawadanganya, akawazuzua, hakuna vita huku, mtu gani huyu atuulisha kutulia watu wetu, mara ya kwanza hii, mara ya pili sasa hakuna, twende msituni tuvizie pahala tupenye moja moja. Akawatoa watu 300, Mtume akabaki na watu 700 tu, anakwenda kupambana na watu ambao wanazidi 3000. Sasa watu 700 peke yao. Mtume anamjua kimya, akamlimbikizia katika moyo wake. Isitoshe, huyu alikuwa akimsifu Mtume sana kila Ijumaa. Ndio hayo tuyasemayo, Mtume si wa kusifiwa kwa maneno bwana, Mtume ni wa kufuatwa kwa vitendo. Qul, Mwenyezi Mungu anasema waambie Muhammad watu, in kuntum tuhibbuna Allah, iwapo nyinyi mwampenda nani? Allah. Kama kweli kuna mapenzi kwenye moyo wako, mtu anampenda Mwenyezi Mungu, na kila muumini hatakiwi kumpenda zaidi au kupenda chengine akawa Mwenyezi Mungu yuko nyuma. Imani haikubali hapa. Ima atakuwa muongo kafiri au atakuwa ni mnafiki. Lakini kama imani imefika pahala pake, in kuntum tuhibbuna Allah, kama ni kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, basi maamuzi yaliyopo alama ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu kama mnampenda kweli, fattabi'uni. Mtume Muhammad anaambiwa na Mola wake, sema kuambia watu nifuateni mimi niliotumwa ujumbe huu, fattabi'uni, mkinifuata mimi, hapo ndipo ambapo na Mwenyezi Mungu naye yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na kukusameheni makosa yenu vile vile. Kaishi bwana huyo kiongozi unafiki, kafika pahala sasa hivi mahatuti anaumwa, unafiki wake wote aliofanya mpaka siku waliomsifu Mtume watu wamemkamata kanzu bwana. Kuna baadhi ya masahaba wakubali. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweza kukashifu hali aliyokuwa nayo. Kaikashifu vipi?
Siku moja Mtume yuko njiani, anatoka katika ghazwa fulani, safari ya vitani, wanatoka wanajeshi taabani, kiu kubwa imewabana, pako pahala wakaona alama ya maji, kujulikana maji, kila mmoja anapozi ya mwanzo maji kama unavyojua binadamu. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, Mwenyezi Mungu anasema tumejaalia katika maji kila kitu kipate uhai.